Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, kwanza ni shukrani kwa Mungu kwa kutujalia kukutana hapa leo kufanya kazi hii ambayo tumeifanya. Kwa serikali yenu imekusudia kukuza sekta ya kilimo. Tunatoka kwenye kilimo tulichokizoea cha kulima na kula, sasa tunakwenda kwenye kilimo biashara. Kama mnavyoona sasa hivi mahindi, mpunga, mbaazi na mazao yote ya biashara, na ndiyo mazao yanayofanya vizuri katika kujenga uchumi wetu, pamoja na mazao tuliyoyazoea ya korosho, pamba, kahawa na mengine, lakini mazao ya chakula yanatuletea vizuri fedha za kigeni ndani ya nchi. Sasa nimesema tumedhamiria kukuza kilimo na kwamba tumeweza kutoka bilioni 460 huko nyuma, na mwaka huu bajeti iliyomalizwa na bunge, iliyopitishwa na bunge ni trilioni 1.25. Lakini pesa hizi zinakwenda kwenye maeneo kadhaa. Zinakwenda kwenye maeneo ya kujenga skimu za umwagiliaji maji, kwenye maeneo ya kukuza huduma za ugani. Nadhani mnawaona mabwana ugani na vifaa vyao na mapikipiki yao. Lakini inakwenda kwenye huduma za kilimo chenyewe, mbolea, na kama mnavyojua tunatoa mbolea ya ruzuku. Serikali inabeba nusu gharama na mwananchi unalipa nusu gharama ili kukuza uzalishaji ndani ya nchi, tuwe na mazao mengi zaidi. Lakini tunakwenda pia kwenye masuala ya uhifadhi wa chakula, na hili ndilo tulilolifanya hapa leo, uhifadhi wa chakula. Sasa kwenye uhifadhi wa chakula, jana nilisema kwamba kwa mkoa huu wa Katavi uhifadhi wa chakula unakwenda mpaka tani 28,000. Lakini kwa sababu mazao yetu sasa ni biashara na tumeanza kufanya biashara na nchi jirani. Kwa mfano sasa hivi tunafanya biashara na Zambia, wanachukua zaidi ya tani 600,000 kutoka Tanzania kwa sababu wao wamepata ukame. Ni wazalishaji wazuri lakini wamepata ukame. Kwa hiyo kwa sababu tunafanya biashara, lazima tukuze uzalishaji, lazima tukuze tija na lazima tukuze uwezo wa maghala yetu ichukue chakula kingi zaidi. Sasa tunajipanga tuweze kufikia tani milioni 3 tutakapofika mwaka 2030. Tanzania yote tuweze kuhifadhi tani milioni 3. Najua mahitaji yetu ya chakula ni chini ya hapo, lakini tunakwenda kwenye kilimo biashara. Tuna vijana wengi ambao lazima tuwatafutie ajira, na ajira hizo ni kilimo biashara. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa mkoa wetu huu, jana nilitoa ruhusa mkoa wa Katavi iwe kanda inayojitegemea peke yake katika manunuzi ya nafaka na katika uhifadhi wa chakula. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu ni rahisi kwa mkoa huu kuweza kununua mahindi ndani ya mkoa au vyakula ndani ya mkoa, wakanunua na mikoa ya jirani, tukahifadhi na tukaweza kusafirisha, kwa sababu reli iko hapa nyuma tu. Tukaweza kusafirisha vizuri kwenda aidha nje ya nchi au kwenda Dar es Salaam kupakia kwenda nchi zingine. Kwa hiyo niwaombe sana sana ndugu zangu, sana sana sana, tujielekeze kwenye kuongeza tija, tujielekeze kwenye uzalishaji ili mkulima anufaike, serikali inufaike, taifa kwa jumla linufaike. Kuna fedha nyingi sana ambazo tunazitumia kwenye kilimo na hasa ndani ya mkoa huu. Kama nilivyosema na nilivyosema mkuu wa mkoa juzi, kuna fedha karibu bilioni nyingi ambayo zimeingia ndani ya mkoa wa Katavi, lakini katika mradi huu peke yake kuna kama bilioni 14 zimetumika hapa kwenye mradi huu. Sasa kwa sababu Katavi tumeamua iwe ni kanda peke yake, lazima tuongeze uwezo wa kuhifadhi. Kwa hiyo niwaombe sana serikali ya mkoa ikishirikiana na mkuu wa hifadhi ya chakula ya taifa, muangalie maeneo katika eneo hili, muangalie maeneo kama wananchi wenye maeneo wawe tayari kutuachia maeneo, tulipe aidha fidia au tununue maeneo Ili tupanue mradi huu wa kuhifadhi chakula na Katavi kweli iweze kusimama kama kanda peke yake ya kununua chakula. Kwa hiyo nilikuwa niseme hayo, lakini jana pia nilisema kupitia wakulima wa Katavi. Kama ilivyosema jana ni kwamba uwezo wetu wa kuhifadhi chakula unaenda kuongezeka, lakini na uzalishaji wetu umetufanya Tanzania tujitosheleze kwa chakula, lakini pia tuuze kwa wenzetu. Sasa nchi ikifikia hali hiyo ni nchi iliyosimama na kujitegemea vizuri. Sasa ndugu zangu, twende tukaweke nguvu katika uzalishaji. Serikali yenu tuko tayari kutoa huduma zote. Na jana nilisema kwamba ndani ya mkoa wa Katavi kuna skimu 29 za umwagiliaji maji, lakini kuna 6 nyingine tutaziongeza ili watu waweze kulima mara mbili kwa mwaka. Mara mbili kwa mwaka. Sasa shukrani zangu kwa wakulima kupitia wakulima wa Katavi kwamba wametuwezesha taifa kusimama lenyewe kwenye chakula, tunajitegemea. Nilikuwa na takwimu, nilikuwa nazitizama asubuhi hii ya kuzalisha chakula kwa miaka mitatu ambayo tumeweka nguvu kwenye kilimo, tumeweza kuzalisha vizuri sana nafaka zote tumezalisha vizuri. Tulianguka kidogo kwenye uzalishaji wa ndizi, lakini naona mwaka huu unakwenda mbele, na tulianguka kwa sababu mwaka jana tulipata maradhi, au mwaka juzi mwisho tulipata maradhi ya migomba, kwa uzalishaji ulianguka. Lakini imani yangu kwamba Wizara ya Kilimo analifanyia kazi na tutakwenda vizuri. NFRA mnaifahamu, iko muda mrefu, lakini utendaji wake ulikuwa unasuasua. Sasa tumeamua kuipandisha NFRA ifanye kazi vizuri. Katika kuzunguka leo kufungua mradi huu, nimeoneshwa mfumo mzuri wa ununuaji. Kile kilio cha kulima cha kudhulumiwa labda sifa ya mazao yake au grade ya mazao yake na uzito wa mazao yake sasa hakipo. Kuna mfumo mzuri ambao mkulima anapima mazao yake na anaridhika, na ni automatic, hakuingii mkono wa mtu. Unachokiweka ndicho kinachojiandika kwenye mizani kule. Kwa hiyo tumekusudia kuipandisha NFRA kiutendaji, kiteknolojia, lakini pia kifedha. Tunatarajia kufloat au kutoa bond ya NFRA, bond ya hifadhi ya chakula, ambayo tunatarajia tutapata fedha nyingi kupitia bondi hiyo, na NFRA iweze kununua mazao kwa wakulima kila msimu unapoingia, kuliko tunavyokwenda sasa. Msimu ukiingia tuanze kuangalia tuna ngapi, vikao na waziri wa kilimo havishi una ngapi huko, benki gani inaweza kutupa, wapi tunadaiwa, wapi tumelipa, hivyo. Lakini tukiweka bond na wananchi wakinunua share kwenye hiyo bond, tutapata pesa nyingi za kununua chakula. Kwa hiyo ndugu zangu, mipango ya serikali ni mizuri, na naomba sana wote kwa pamoja, ili kazi iendelee, kila mmoja afanye kazi pale alipo. Mkulima alime kwa wingi, anayenunua kwa mkulima anunue kwa haki na kwa vizuri, anayeweka thamani, anayeongeza thamani ya mazao aongeze vizuri, anayeuza auze vizuri. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru tena wakulima sana sana sana, wakulima wote wa Tanzania kupitia wakulima wa Katavi, asanteni sana na kazi iendelee. Asanteni sana.